Pona Sam, mambo vipi?
Safi brother, nakwaje?
Mzima?
Safi kabisa.
Umeenjoy?
Kama kawaida.
Utofauti mkubwa uliouona leo na jana?
Upo, utofauti upo kwa sababu kwanza mimi nampongeza sana Gamondi kwa sababu rotation iliyofanyika leo, lineup ilivyokuwa inatoka, kila Mtanzania au kila shabiki wa Yanga kidogo alikuwa na moyo wa kudunda. Lakini unajua mchezaji anapokuwa hapati nafasi akatambua kwamba mimi sasa hivi nipo kwenye lineup ambayo nakwenda kuanza, naitetea nembo ya Dar es Salaam Young Africans. Namzungumzia Jonathan Mkude ambaye amekwenda kucheza namba 6, ambaye leo amecheza kila mtu kamshangaa mpira aliocheza. Anaenda kucheza na watu ambao ni wachezaji wakubwa wenye klasi kubwa, lakini ameonyesha uwezo wake. Ni kwa nini Dar es Salaam Young Africans walimsajili na kumwamini.
Muda day imelipa.
Of course, mimi kwa hiki Yanga ambacho leo wamenipa, ninasema kwamba walideserve kupata hii sare kwa sababu kikosi ambacho kilikwenda kuhimili mikiki mikiki ya Mamelodi Sundowns, maana hizi timu mbili mihimili yao ipo kwenye midfield. Midfield ya Yanga leo alikuwepo ni Mudathir Yahya mwenye siku yake, na chini akacheza Jonathan Mkude. Angalia jinsi gani ambavyo watu wengi labda walikuwa hawana imani na Mkude, lakini alikwenda ku play part yake na akafanya kile kitu ambacho nahisi kila mtu alikuwa haamini Mkude kitu ambacho amekifanya leo. Kwa hiyo ninaamini kabisa Yanga wana wachezaji ambao kila mtu sasa hivi anamwamini kila mchezaji yoyote ambaye Gamondi atakuwa na mtunuku siku ya kuanza. Kwa hiyo hii inaonyesha ukubwa wa Yanga na ukubwa wa kikosi. Maana ya ukubwa wa kikosi kwamba kila mchezaji acheze na kwenda kuipa impact Yanga kwa kile kitu ambacho ameaminiwa na kocha.
Key players wamekosekana katika mchezo wa leo kama watatu hivi, tukimzungumzia Yao Yao Aucho pamoja na Pacome Zouzoua. Wanaelekea Pretoria siku 6 kutoka sasa kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Pengine ikitokea wachezaji hao watakuwa full recovered katika mchezo wa marudiano, unaiona tiketi ya Young Africans katika nusu finali?
Kabla sija kujibu swali, nilikuwa naongea na engineer hapo. We mpira ulivyokwisha nikawa napiga naye story, nimening'inia pale nikapiga naye story, akaniambia wewe ni shabiki bora sana, huangalii mechi ya kuja kuangalia uwanjani na kufuatilia sana. Nikamwambia asante sana kiongozi bora, na mimi pia nakusifia. Narudi kwenye swali lako kwamba ukiangalia Dar es Salaam Young Africans kama atarudi Pacome, atarudi Yao Yao, atarudi Aucho, mimi naamini Yanga wana qualify nusu finali. Kwa sababu Yanga huwa wanakuwa wazuri sana wanapokuwa away. Na evidence ya kukuambia hivyo, mechi ya Club Africain, mechi ambayo ya finali Yanga alifungwa hapa 2-1 na USM Alger, alikwenda kumfunga pale kwake ndani ya uwanja ambao ni mgumu, lakini Yanga alikwenda kupata matokeo. Nini maana yake? Yanga anapokuwa away anakuwa ni sukari, ni mtamu, anajitoa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi naambia wana Dar es Salaam Young African watengeneze matumaini makubwa na klabu yao, waendelee kuiombea klabu yao. Wana quality ya wachezaji wazuri na wanaweza kwenda kuwapatia matokeo, kila mtu akabaki anashangaa.
Tugusie kidogo klabu yako ya Young Africans, ya Simba Sports Club, ambapo jana na nyinyi mlitupa karata yenu katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mmeruhusu goli 1-0. Muda mrefu sana Al Ahly hajapata matokeo na jana amefanya hivyo. Mnaelekea Cairo na wengi wanaamini wachezaji wao ambao ni wana majeraha watakuwa sawa. Simba ambayo inaendelea sasa hivi, alama ya kuendelea na mashindano, maana wengi wanajiuliza kwa nini kila siku Simba anaishia robo finali. Shida ni nini? Je, anaweza kupindua meza mbele ya Al Ahly anayetafuta taji kwa mara nyingine?
Nafasi bado ipo. Zimepigwa dakika 90 ndani ya Benjamin Mkapa, bado dakika 90 ndani ya Cairo. Mimi ninachoamini wachezaji na benchi la ufundi wakikaa chini, wakijitathmini, wakiirudia ule mpira kwa umakini, sehemu gani walikosea, na kila mchezaji akawa na uchungu. Tatizo wachezaji wa Simba hawana ile spirit ya kujitoa kwa asilimia kubwa. Mimi ningekuwa Mwenyezi Mungu, Kibu Dennis ningeuchukua ubongo wa Clatous Chota Chama nikamwekea Kibu Dennis, alafu zile nguvu za Kibu Dennis nikampa Chama. Kuna vitu ambavyo Kibu Dennis anavifanya, lakini kwenye finishing ndugu yangu anakuwa tofauti na vile ambavyo kila mtu anategemea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Chama anavyo, Kibu Dennis hana. Ndio maana nasema light, kama ningekuwa Mwenyezi Mungu ningechukua ubongo wa Chama kidogo nikamwekea Kibu Dennis, alafu zile nguvu za Kibu Dennis nikazipeleka kwa Chama, kwa sababu Chama stamina ile hana. Chama mpira kugongana hapendi kabisa. Chama ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana. Ni kwa nini nimeongea hivyo? Chance ambazo kwamba kweli kila mchezaji huwa anakosa nafasi, lakini kuna kitu ambacho mchezaji wangu huwa anakosea sana.
Lakini mwisho wa siku mimi naamini kwamba atarudi kwenye level na atatupa kile kitu ambacho sisi tunahitaji. Wachezaji wangu ya Simba mimi naamini kabisa wakijitoa tunaenda kupindua matokeo. Bado wale jamaa mimi naamini uwezo ni wetu. Tumecheza mpira position, kuchukua position kwa klabu ambayo ina quality kubwa ndani ya uwanja Benjamin Mkapa. Tunaweza kwenda tukapata matokeo kwa hilo bila shida.
Ikitokea tupe tofauti sasa ya Simba na Yanga. Kwa mfano mchezo wa Simba ikitokea amekosekana Chama, Saido, pengine hata na Kanute, unaiona Simba ikitetereka?
Ndio maana nikaja mwanzo nikakwambia Yanga wana kikosi kipana sana. Na utofauti wa Yanga na Simba ndio unakuja hapo kwamba je, Simba anapotoka Chama, akitoka Shemaroni, akitoka Shabalala, wakiwa kama hivi leo, kila mtu atashika kichwa. Ni kwa sababu hawapewi vijana nafasi. Mtu kama sasa hivi Chasambi yupo pale, anafanya kufikiriwa kwenda kucheza mechi, na yule anaweza akakupa energy kubwa, energy nzuri, tofauti na mtu kama Saido. Lakini Saido atamzidi Chasambi ule ubora au ile kitu ambao unaita uzoefu, experience, ndo atakacho kukupa utofauti tuna Chasambi. Lakini Chasambi atakupa energy nzuri, lakini utofauti labda wa Chasambi atakosa tu kitu kinaitwa experience ya kile kitu ambacho anataka kukupa. Mwisho wa siku tunatoa mawazo tu, tunatoa maoni tu, atakayeyaona ni mazuri akatumike. Vijana nao wapewe nafasi ili waweze kuleta changamoto ndani ya Simba. Kuna vijana wengi pale lakini hawapewi nafasi. Hivi yule mchezaji aliotoka Zanzibar sasa hivi unamsikia? Anaitwa nani? Nisaidieni jina. Kalabaka. Kalabaka bado ni damu changa. Wapewe mechi ambazo apewe hizi mechi za Dodoma Jiji, sijui Mashujaa, apewe nafasi aingie naye atrain, awezi kuwa katika mchezaji tegemeo. Tunaposema kikosi kipana cha Dar es Salaam Young Africans, ina maana ukimtoa sasa hivi umtoe mtu kama Aucho, umtoe mtu kama Pacome, umtoe mtu kama vile Yao Yao, wawe bench majeruhi. Mimi naweza nikasema kwamba wanafanya vizuri sana kufanya rotation ya wachezaji wengine wanapokuwa wanapumzika, ndio wanakwenda kuofa vitu kama hivi. Watu leo hawajamwangalia, hawajaongelea habari ya Aucho. Mkude amecheza namba 6 safi kabisa. Yule Mkude namjua mimi kipindi kile Simba anacheza na Nkana Red Devils brother. Leo kapiga mzigo wa maana kabisa. Tulisahau Aucho kumuongelea kwa sababu Mkude amezima mashambulizi yote. Ni nani ambaye leo anasema nini Mkude amecheza vibaya? Ni nani? Mkude amecheza vizuri kabisa. Na hicho ndo Gamondi alichofanya, kwa sababu ukimwangalia Shua Boy na Aucho na Mkude, mtu ambaye anacheza mara kwa mara ni Shua Boy, lakini akaangalia mechi ya leo ina experience kubwa sana. Nani anaweza? Mkude akachukua hiyo nafasi. Na kweli ameofa. Kila mtu kwa sababu mpira wa miguu brother, Pablo, kila mtu ni uwanja, yani ni kitu cha wazi. Sio ule mpira uchezwe chumbani, unachezwa wazi. Kila mtu anashuhudia kitu gani kinachochezwa. Yaani mimi naweza kusema leo Yanga walideserve kupata isare, na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu waende wakafanye kitu ili Tanzania.